بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu katika imani na ndugu watazamaji pamoja na wasikilizaji, na hususani wale wafuatiliaji wa upande wa wanafunzi ngazi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, tupo katika mfululizo wa vipindi vyetu kwa kuangazia fani ya Qur'ani kidato cha tatu. Na leo biidhnillah, baada ya kuangalia udhaifu wa hadithi iliyopatikana katika kitabu cha Imam Bukhari inayoelezea kwamba Qur'ani ilikusanywa kwa katika mfumo wa kitabu ilianza kukusanywa katika zama za khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Bakari radhiallahu anhu. Tukaangalia hoja ambazo zinathibitisha udhaifu wa dai hilo au ufahamu huo ambao unafahamika kwa jamii iliyokubwa ya Kiislamu. Leo hii biidhnillah tutaingia sasa kuangalia namna gani Qur'ani ilivyohifadhiwa wakati wa Uthman radhiallahu anhu. Katika kipindi cha uongozi wa khalifa huyu wa tatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dola ya Kiislamu ilizidi kupanuka. Upanuzi huu ulipelekea Uislamu kuenea kwenye mabara tofauti tofauti, bara la Afrika, Uislamu ukaenda mpaka bara la Ulaya, kadhalika ukaendelea mpaka bara la Asia. Watu mbalimbali miongoni mwa masahaba na wengineo walisambaa kwenye mabara yote hayo kwa lengo la kuufundisha Uislamu, kufundisha Qur'ani na kufundisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wengi waliofikishiwa Uislamu walikuwa wageni wa lugha ya Kiarabu, ndimi zao zilikuwa nzito katika usomaji wa Qur'ani. Ikawa Waislamu kutoka sehemu mbalimbali wanapokutana pamoja, ima katika vita ama katika ibada za hija na kadhalika, hubainika kusoma Qur'ani kwa njia tofauti tofauti ambazo zilitokana na walimu waliowafunza. Sasa tatizo hili lilibainika hasa katika vita vya Armenia na Azerbaijan, pale sahaba Hudhaifa bin Yamama radhiallahu anhu alipoisikia Qur'ani ikisomwa tofauti na kumtaka sasa Khalifa Uthman bin Affan achukue hatua za haraka za kutatua tatizo hili. Huyu Hudhaifa bin Yamama alisikia kwa watu tofauti tofauti namna ile Qur'ani inavyosomwa katika namna isiyofaa, kulingana kwamba dola imesambaa na walimu masahaba wamesambaa na kila sahaba amewafundisha watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ikapelekea baadhi ya watu sasa kuanza kuisoma ndivyo sivyo. Kwa hiyo haraka sana huyu sahaba Hudhaifa akamshauri Affan achukue hatua ya kutatua hilo tatizo. Ndipo Uthman radhiallahu anhu alipomtaka Bibi Hafsa ampatie msahafu ulionakiliwa upya wakati wa Abubakari radhiallahu anhu ili tumike katika kunakili na kusambaza sehemu mbalimbali za dola ya Kiislamu. Walioteuliwa kwa kazi hiyo nakili huo msahafu mpya kutoka kwa Uthman bin Affan, kwanza ni Zaid bin Thabit, wa pili ni Abdullah bin Zubair, wa tatu ni Said bin al-As na mwingine ni Abdurrahman bin Harith. Wakaandika nakala saba kwa kuondosha tofauti zote zilizojitokeza katika usomaji wa Qur'an. Nakala hizi katika miji mikuu ya wakati huo pamoja na walimu maalum wa kufundisha watu. Miji iliyopokea misahafu hii ni pamoja na mji wa Makka, mji wa Madina, mji wa Sham, mji wa Basra, mji wa Kufa, mji wa Yemen na mji wa Bahrain. Nakala nyingine zote za Qur'an zisizokuwa hizi saba rasmi zilikusanywa na.
Kuandikwa msahafi upya chini ya usimamizi wa Uthmani radhiallahu anhu ikawa ndo hatua ya mwisho ya kuhifadhi Qur'ani katika msahafu kama alivyoacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tangu hapo nakala hizo za misahafu ikabakia kama ni rejea kwa Waislamu mpaka hivi leo tumefikiwa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama hizi za kwetu. Kwa hiyo ndio namna ambavyo historia inaonyesha ni namna gani khalifa huyu Uthman bin Affan alipoweza kuhifadhi Qur'ani katika kunakili vizuri baada ya kutokea hizo changamoto ambazo aliziona yule sahaba Hudhaifa, kisha akamshauri Khalifa Uthman bin Affan, na mpaka leo nakala zote zile saba zipo zimehifadhiwa na ndizo ambazo zinadurufishwa kwa ajili ya kusambazwa katika sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya Waislamu kuweza kusoma na kuhifadhi Qur'ani kama ilivyoshuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuangazia hayo, ndugu mwanafunzi na ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu katika ngazi za sekondari, hebu sasa tuingie katika mada ndogo nyingine katika fani hii ya Qur'ani kidato cha tatu, kuangalia sasa namna Qur'ani, uthibitisho wa namna Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapo madai mbalimbali, upo upinzani mbalimbali ambao utaendelea mpaka kiyama, ambao unadai kwamba Qur'ani si kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaangazia hayo kwa mujibu wa Qur'ani, kadhalika tutaangalia na udhaifu ambao unapatikana katika madai hao. Ikumbukwe kwamba upinzani dhidi ya Qur'ani ulianza tu mara baada ya Qur'ani ilipoanza kushushwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, amezikariri sababu zilizowapelekea makafiri hawa kuikana hiyo Qur'ani. Na vile vile Allah hakuacha kuonyesha udhaifu wa hizo sababu zao. Na mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kubainisha udhaifu wao, akawaonya hawa maadui na wapinzani wa Qur'ani ambao ni makafiri kwamba mwisho wao utakuwa ni mbaya na nguvu zao wanazozitoa kwa ajili ya kuipinga Qur'ani zitakuwa hazina nguvu za hoja, hivyo hautasaidia chochote, badala yake itasababisha machafuko hapa duniani na hatimaye kesho akhera itaingia katika maangamizi yaliyokuwa makubwa. Kikubwa kwetu sisi Waislamu ni kufahamu kuwa kambi ya upinzani itaendelea kuwepo mpaka kitakaposimama kiyama, na hoja zao hizo ndio hizo hizo zitabaki kuwa ni duni. Kadiri hoja watakayoitoa dhidi ya Qur'an itaendelea kuwa duni mpaka siku ya kiyama. Hivyo kwa namna yoyote iwavyo, mu'min anapaswa kufahamu kuwa hoja yoyote ambayo leo hii inaweza kubuniwa na makafiri kwa jina lolote lile, liwe ni kwa kukana Qur'ani nzima au kwa sehemu ya Qur'ani, hoja hizo sio ngeni, bali zilianza kushuka tangu zamani, tangu Qur'ani anza kushuka hizo hoja zimeanza kutolewa. Kwa hiyo tusisikie hoja sasa hivi dhidi ya Qur'ani tukadhani ni ngeni, bali ni utaratibu huo huo ambao hawa makafiri wa sasa wanawaiga wale makafiri baba zao na babu zao waliotangulia dhidi ya kuipinga Qur'ani na kuupinga Uislamu kwa ujumla. Mzuri ni kwamba leo hii zipo dhana kwamba Qur'ani inawanyanyasa wanawake, kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho hakifai. Kwa nini? Kwa sababu kinawanyanyasa wanawake katika mirathi, kinawanyanyasa wanawake katika mambo ya talaka, ishu za ukewenza, ishu za uhuru wa kuabudu, usawa wa kijinsia na kadhalika. Zote hizi ni hoja za makafiri wa leo kwamba Qur'ani hii haifai kwa sababu ya vitu kama hivyo. Sasa hapa sasa tunakusudia kuchambua kwa kina hoja mbalimbali za wapinzani wa Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kubainisha udhaifu wa hoja hizi kama ambavyo imebainishwa na Qur'ani yenyewe.
Katika hoja ya kwanza au dai la kwanza la makafiri hawa kwamba hawana lolote au wanaipinga Qur'ani kwa lengo tu la kuficha haki. Kusudio au jambo la kwanza ambalo linawafanya hawa makafiri waipinge hii Qur'ani ni kwa sababu wanataka kuficha haki, na miongoni mwa hao ni Ahlul Kitab. Ahlul Kitab ni wale ambao wamepewa kitabu, yani Mayahudi na Wakristo. Walipewa Zabur, walipewa Taurat, walipewa Injili. Hawa walitegemewa kwa wao mwanzo kuikubali Qur'ani kwa kuwa ni haki walioifahamu kutokana na vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyotangulia. Qur'ani kama vile hivyo tulivyovitaja, Taurati, Zaburi na Injili. Lakini kwa maksudi waliamua kuficha haki na kuipinga Qur'ani hali wanajua. Juu ya upinzani wao huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaasa hawa Mayahudi pamoja na Wakristo Manasara katika aya mbalimbali kwamba wasifiche haki na zaidi sana wasichanganye haki na batil, na lengo la kufanya hivyo ni wao kwa ajili tu ya kupata thamani ndogo katika maisha haya ya kidunia. Tunayapata wapi hayo? Ni katika sura ya pili aya ya 41 mpaka aya ya 42. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, naaminini niliyoyateremsha ambayo yanasadikisha yaliyo pamoja nanyi, wala msiwe wa kwanza kuyakataa, wala msiyauze maneno yangu kwa ajili ya thamani ndogo tu ya kilimwengu, na niogopeni mimi peke yake, wala msichanganye haki na batil, na mkaficha haki na hali mnajua. Aya hii inawakusudia Wayahudi na Manasara ambao walipewa vitabu na walikuwa wanajua haki, lakini wakaamua kwa makusudi kuificha haki. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kuwaonya Mayahudi na Wakristo na tabia yao ya kuficha haki na kukataa kwao kuifuata Qur'ani katika aya mbalimbali. Ukipitia aya hiyo ya 140 Suratul Baqara ambayo ni sura ya pili, na vile vile sura hiyo hiyo Suratul Baqara aya 174 mpaka 176. Ila pili la hawa makafiri waliodai au wanadai kwamba Qur'ani ni visa vya watu wa kale. Makafiri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliipinga Qur'ani wakidai kwamba hii Qur'ani haitoki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hivi ni visa vya watu wa kale. Na madai hayo yamenukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani sura ya 6 aya 25, pale Allah aliposema, kuanzia mwanzo wa aya tusoma katikati ya aya hiyo, hata wanapokujia kukujadili wale waliokufuru kusema hizi unazozisoma si chochote ila ni hadithi za watu wa kale. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika aya nyingine sura ya 8 aya 31 Allah anasema, na Makuraishi wanaposomewa aya zetu husema tumekwisha sikia hayo zamani, na lau tungependa tungesema kama haya. Haya si chochote ila ni hadithi tu za watu wa kale. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahakikishia makafiri kuwa Qur'ani sio uzushi au hadithi za watu wa kale, bali ni uteremsho utokao kwa Mola wa viumbe vyote, katika sura ya 69 aya ya 43. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi kuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angelimzulia japo baadhi ya maneno machache tu, angelimwadhibu Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo bila kuchelea. Hayo yanapatikana katika sura 69 aya 44 mpaka 48, Allah aliposema, na kama mtume angelizua juu yetu baadhi ya maneno tu, bila shaka tungelimshika kwa mkono wa kuume wa kulia, kisha kwa hakika tungelimkata mshipa mkubwa wa moyo, kwa maana tungemtoa roho yake, na hapana yeyote katika nyinyi angeweza kutuzuia naye. Kwa hakika hii Qur'ani ni mawaidha kwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani na ndugu mwanafunzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu, hususan wewe wa kidato cha tatu, tutaishia hapa katika kuangazia dai hili la pili na udhaifu wa hoja yao hawa makafiri dhidi ya kuipinga Qur'ani.
Kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi kijacho tutaendelea na mwendelezo wa kuangalia madai mengine wanayoyatoa makafiri dhidi ya Qur'ani na namna udhaifu wa madai hayo alivyoyaeleza Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Tukutane katika kipindi hicho. Mimi Mwalimu Jafar Kaoneka, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.